Majeshi familia ya Ufufuo na Uzima Dodoma Cathedral kwa Bishop Dr. Eric Shaw. Tunamshukuru sana Mungu ndani ya Jumapili ya leo imefanyika sana baraka kwetu, kwa maana baba yetu Dr. Eric Shaw ametufundisha namna ya kuwapiga maadui wa msalaba. Karibu sana kaka Fred, umeelewa nini kwa habari ya kuwapiga maadui wa msalaba?
Nimejifunza vitu vingi kwa habari ya maadui wa msalaba, kwamba adui wa msalaba ni adui yule ambaye anayepinga imani ya Kristo, anayempinga Yesu Kristo. Huyu ni adui wa msalaba. Na hawa maadui wamegawanyika katika makundi tofauti tofauti. Wapo washirikina, wapo waganga wa kienyeji, pia wapo mashetani ambao waliasi tangu kutoka mbinguni wakaja duniani, na wapo ambao wanashirikiana binadamu pamoja na hawa mashetani ambao tunawaita sasa kwa lugha nyingine makuhani wa kishetani.
Wapenzi watazamaji, tungependa kumsikia pia na dada Beatrice. Tusikie maelezo kutoka kwake. Hivi leo kumekuwa na mkumbo na mvumi wa hichi kitu kwamba kuna baadhi ya watu makanisani wanajisikia kuacha. Yaani mtu anajisikia kuacha. Sasa mpenzi mtazamaji, ningependa kusikia kutoka kwa dada Beatrice ili aweze kutuelezea kwa nini watu wanajisikia kuacha kumtumikia Mungu. Karibu dada Beatrice, utuelezee.
Asante. Ila kuna sababu mbalimbali zinazofanya watu waache kumtumikia Mungu au kutumika katika kusudi ambalo wamepewa na Mungu. Kibiblia zaidi, ukisoma Matendo 13, kuna watu walikuwa wanaenda kusikiliza neno kutoka kwa kiongozi ambaye alikuwa liwali, lakini kulikuwa kuna mchawi mmoja aliyekuwa anajaribu kuwazuia, akatupia ile roho ya kuacha. Mtumishi wa Mungu Mtume Paulo alikiona kile kitu kwa namna ya rohoni zaidi, akamkemea yule mchawi na wale watu wakapokea. Kumbe tunaona kuna mtu anaacha huduma, kuna mtu anaacha kazi, kuna mtu anaacha ndoa. Kumbe kuna kitu katupiwa. Kwa siku ya leo tumefundishwa jinsi ya kuwapiga na kuondoa wale maadui wa msalaba ambao wanaweza kuwa ni watu mojawapo au maadui mojawapo wa kukufanya uwe na roho ya kuacha.
Basi Mungu akubariki sana dada Beatrice. Mungu akubariki sana kwa muda wako. Basi mpenzi mtazamaji, watu wanaacha kama dada Beatrice alivyoweza kusema ya kwamba ni kwa sababu wanatupiwa roho ya kuacha. Hivyo ukiona kama unapatwa na roho ya kuacha, basi tafadhali roho ya kuacha, tafadhali usisite kutupigia simu au kuhudhuria katika kanisa letu la Ufufuo na Uzima Dodoma Chinyoya. Karibuni sana, nasi tunawapenda sana na Mungu awabariki.